Rais wa Marekani Joe Biden amekutana na viongozi wa Afrika katika bandari ya Angola ya Lobito leo ili kuendeleza mpango wa kupanua reli ambayo inaweza kusambaza madini muhimu kutoka Kongo na Zambia hadi magharibi kupitia Lobito na kukabiliana na nguvu ya Wachina katika eneo hilo. Mpaka sasa, China ndiyo mdau mkuu wa kigeni katika sekta ya madini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo inauza nje madini ambayo yanachukuliwa kuwa muhimu kwa betri na vipengele vingine vya viwanda. Marekani imetoa mkopo wa dola milioni 550 kusaidia mradi wa Lobito ambao unahusisha kukarabati reli iliyopo kupitia Angola na kuipanua hadi kitovu cha uchimbaji madini nchini Kongo kama sehemu ya awamu ya kwanza. Tarehe rasmi ya kukamilika kwake bado haijatajwa, wakati awamu ya pili ambayo itaunganisha Lobito na Zambia kupitia njia mpya ya reli bado iko katika hatua ya maandalizi ili iweze kuanza mwaka 2026 kulingana na taarifa kutoka Washington. Rais wa Angola, Kongo na Zambia na makamu wa rais wa Tanzania wameungana na Biden kwa mkutano wa kilele huko Lobito katika siku ya mwisho ya safari yake ya kwanza na ya pekee barani Afrika kama rais. Kulingana na barua kutoka ikulu ya White House iliyotolewa baada ya wawili hao kukutana, imeeleza Biden na Felix Tshisekedi wa Kongo wamethibitisha kujitolea kwao kukuza uwekezaji na amani ili kuruhusu taifa hilo la Afrika ya Kati kutumia vyema utajiri wake mkubwa wa madini. Aidha, Biden na rais wa Zambia Hakainde Hichilema wamekutana kujadili kipengele cha Zambia cha mradi wa Lobito na masuala mengineyo. Hichilema amenukuliwa akisema kuwa ukanda huo ni muhimu katika kufungua nchi hizo na uchumi wa dunia. Pia mradi huo ni fursa kubwa kwa uwekezaji na biashara. Taarifa kutoka Ikulu imeeleza marais hao wamesisitiza imani yao kuwa nchi hazipaswi kuzuiwa kuwekeza katika maendeleo yao kwa hitaji la kulipa deni kubwa lisiloendelevu na kujitolea kuendelea kutetea mageuzi. Mapema mwezi Juni mwaka huu, viongozi wenye dhamana wa kimataifa wa Zambia walipiga kura kupitia sehemu yao ya mpango wa kurekebisha deni la dola bilioni 13.4 na kuifanya Zambia kuwa ya kwanza kukamilisha kazi mpya chini ya usanifu unaoongozwa na G20. Awamu ya pili ya mradi huo inalenga kupanua reli ya Lobito kupitia Zambia na kuiunganisha na bandari ya bahari ya Hindi ya Dar es Salaam nchini Tanzania.